Je, unaufahamu ukindu? Ukindu ni jani la mmea wa jamii ya mtende au mnazi linalotumika kusukia kili za kushonea mikeka, makawa, mikoba na kadhalika. Eneo la Kinazini liliyopo Saateni mkoa mjini Unguja ni sehemu maarufu kwa uuzaji wa ukindu. Zinjibar TV ilifunga safari kuelekea maeneo hayo na kukutana na ndugu Othman Muhammad, ni muasisi wa uuzaji wa ukindu maeneo hayo tangu mwaka 1999. Anaufahamu vipi ukindu?
Ukindu moja katika mimea ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka hapa duniani kama ilivyo mimea mingine. Kama unavyoona minazi, mishokishoki na kadhalika. Tofauti yake ya ukindu ni zao ambalo halilimwi, linaota tu mwituni, ni sawa sawa na mimea mingine au miti mingine ambayo ni miti ya porini, lakini ina mazao ambayo yanatusaidia. Kwanza huu ukindu uko mithili ya mnazi, lakini si mnene kama mnazi. Una makuti kama mnazi. Kwa hiyo yale makuti yake machanga ndiyo yanayovunwa ambayo hayajafumbua, kisha yanaanikwa na yanakuja kutumika kwa njia hii ya kusuka ukindu, aidha kwa mikoba, mikeka, makawa, hali kadhalika.
Ukindu kwa Unguja unapatikana katika maeneo mengi ya mashamba, hususan Cheju, Jozani, Kidoti na kadhalika. Lakini ukindu unaouzwa Kinazini unatoka maeneo gani? Ndugu Osman anaeleza.
Sisi tunauza ukindu kama ukindu. Tukishatoka nao huko Tanzania bara tushauleta hapa, tunauza ukindu kama ukindu. Wafanya biashara wanakwenda kuwauzia wengine, au sisi tunawauzia wafanya biashara wadogo wadogo. Sasa wao ndio wana usanifu, kila mtu anasanifu anavyotaka mwenyewe.
Je, ni yapi matumizi ya ukindu?
Faida za ukindu ni kubwa sana. Matumizi ya ukindu ni makubwa. Yanatamaraki nyumba mzima. Ukija katika vikalio, mikeka, makawa, na mikoba, viangaisho na mapambo mbalimbali.
Biashara ya ukindu kwa sasa imeshuka ukilinganisha na miaka ya nyuma. Bi Marita Cosmas na ndugu Chinga pia ni wauzaji wa ukindu, wanaeleza sababu ya kuporomoka kwa soko la bidhaa hiyo, lakini pia wameishauri jamii kutumia bidhaa zinazotokana na ukindu.
Kwa sababu ya mabusati yameshavunja soko ukindu. Watu wa siku hizi hawataki kusuka, wanaenda kununua mabusati. Tunashauri na sisi watuboreshe. Kwa sababu ni utamaduni wa mababu zetu, ndio tunasema ndio tunaendeleza hapa Zanzibar.
Sasa hivi biashara yetu imekuwa ngumu kidogo kutokana na mabusati. Busati wametengeneza busati zinakuwa kidogo, watu wanaona busati ndio mali zaidi kuliko ukindu, mali yetu ya asili. Ninachowashauri Watanzania na Wazanzibari kwa ujumla, tusiige utamaduni wa Kiarabu, turudi katika utamaduni wetu wa kiasili yetu ya Utanzania, kwa sababu ni Utanzania, sababu hii mali ni ya kwetu wenyewe na tutatengeneza wenyewe. Kwa hiyo tuidumishe iende mbali kiutamaduni kwa faida ya Watanzania wote.
Zinjibar TV inaungana na wafanyabiashara hao kwa kuishauri jamii kutumia bidhaa zinazotokana na ukindu ili kudumisha utamaduni wa Mzanzibari. Kwani Waswahili wanasema usiache mbachao kwa mswala upitao. Mtazamaji wa Zinjibar TV, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar. Big Electronics Dealers, duka la vifaa vya kielektroniki, linawatangazia wananchi wote kuwa wanauza vifaa mbalimbali vya umeme kwa jumla na rejareja kama vile television za kisasa, yaani flat screen za aina na saizi tofauti kama vile Samsung, LG, Star, Blackstone, Sony na kadhalika. Pia wanauza home theater na sabufa za ukubwa tofauti. Big Electronics Dealers utapata pasi aina tofauti, rice cooker, blender, mabuli ya umeme, mashine.
Za kukandia unga, mashine za kufulia, yaani washing machine. Usisahau Big Electronics Dealers, utajipatia fridge, freezer, cooker, oven, PlayStation, radio za magari, mashine za kunyolea pamoja na saa za mikononi, bila kusahau vifaa mbalimbali kwa matumizi ya nyumbani. Ewe mwananchi na mfanyabiashara, karibu Big Electronics Dealers, kwani bei zao ni nafuu. Wanapatikana nyuma ya kituo cha polisi Malindi na benki ya watu wa Zanzibar Malindi. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nao kwa simu namba 0777 32 21 75 au 0623 43 30 07. Kwa WhatsApp namba 0774 67 54 82. Pia Instagram utawapata kwa big_electronics_dealers. Bei zao ni nafuu, nyote mnakaribishwa. Big Electronics Dealers ndio habari ya mjini.